Nachukua fursa hii kumwonya sana mtu ambaye anaitwa Paul Makonda. Paul Makonda tumemwona amekuja kaskazini na amekuja mkoa wetu wa Arusha na amekuwa akitoa matamko mabaya, matamko ya aibu. Mimi Mungure nimekuwa diwani wa kata ya Kikatiti muda mrefu. Nakumbuka 2018 mwezi wa 4 ulitokea msiba katika kata yangu, na huu msiba alifariki RCO wa Ilala ambaye anaitwa Anaeli Mbise. Huyu alikuwa anafanya kazi na Makonda, Makonda akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Yule afande alifariki kwenye ajali akiwa anaenda kazini Dar es Salaam, akiwa anatokea jirani kwangu tu hapa. Nikiwa kama diwani tuliratibu msiba. Makonda alikuja kwenye msiba akiwa yeye, akiwa na Sabaya, akiwa na Jerimuro. Wale walikuwa wakuu wa wilaya, naye alikuwa ni mkuu wa mkoa. Makonda kwenye msiba aliahidi mwenyewe kutoa shilingi milioni 10 kwenye ile familia. Ile familia imefika mahali ikinisumbua, Mungure, hivi unajua Makonda yuko wapi? Atusaidie kuleta kile alichoahidi. Wakati anazunguka kaskazini akimsema Mbowe, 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 akimsema kiongozi wa kitaifa, tena sio tu wa chama, wa kitaifa pamoja na nchi, pamoja na bara la Afrika, ambaye amekuwa akiongoza mambo mengi ya kidemokrasia hapa Afrika. Makonda anadaiwa na hii familia milioni 10 tangu 2018 mwezi wa 4 mpaka leo. Haliahidi mbele ya umati mkubwa akiwa na mapolisi na ametoka nao Dar es Salaam, hajaleta hiyo fedha. Ile familia mpaka leo inalia. Makonda, acha njoo Kikatiti uje ulipe hela ulioahidi mwenyewe. Lakini sio hivyo tu, ile familia iliahidiwa vitu vingi sasa kutoka kwenye ofisi yake yule bwana akiwa kama polisi, kama RCO, hakuna alichokifanya. Makonda tumemwona amekuja kaskazini, anaanza kusema Mbowe anachanga pesa, anafanya harambee makanisani. Zile pesa eti Mbowe hawezi kutoa, na zile pesa anampa yeye Makonda. Makonda, naomba nikwambie, achana na habari ya Freeman Mbowe. Freeman Mbowe sio tu kwamba ni kiongozi mkubwa wa Chadema hapa Tanzania. Freeman Mbowe ni kiongozi wa kitaifa anayeangaliwa na wanachadema na vyama vya upinzani pamoja na CCM. Rais wa nchi Mama Samia anamwita Mbowe Ikulu, anazungumza, akizungumza na kiongozi mkubwa. Hii habari ya kumsema sema Mbowe ili uweze kujipatia uhalali wa kuendelea kutambulika Tanzania, achana na habari ya Freeman. Freeman ni mtu ambaye legacy yake katika nchi hii, heshima yake katika nchi hii ni kubwa. Baba wa taifa alilala nyumbani kwa Freeman kabla ya nchi kupata uhuru, kwa baba yake ambaye yani alilala kwa Aikaeli Mbowe, kwa babake na Freeman akalala Moshi, wakaweka mipango ya nchi kupata uhuru. Mbowe hajazaliwa Tanzania pia tu kwa bahati mbaya, hapana. Historia ya kwao wamepigania nchi uhuru. Freeman amefanya harambee ndani ya mkoa, yani mwaka jana tu Arusha kafanya harambee mbili kubwa sana kwenye makanisa tofauti. Amekwenda, ameitwa na maaskofu, amekwenda kufanya harambee Moshi na sehemu nyingine nyingi tu. Maaskofu wanamheshimu Freeman, wanamwita Mbowe, wanaongea naye. Achana na habari ya Mbowe kabisa. Makonda una uhalali, sio tu kuwa kiongozi wa chama chako, huna uhalali hata wa kuwa mwenyekiti wa kitongoji kwa sababu ya matendo yako na elimu yako. Una historia ya kupiga viongozi ndani ya CCM. Ikumbukwe hata mzee Joseph ambaye alishakuwa katibu, alishakuwa waziri mkuu wa nchi hii, mzee Joseph Warioba, ulimpiga Dar es Salaam. Mzee amepigania katiba mpya, wewe unachukua vikundi la vijana na kupiga wazee. Hilo jambo ni jambo ambalo ulianzia kupata laana pale. Kwa nini umeongea habari ya Lissu? Kila siku unaongea habari ya Mbowe. Umekwenda Monduli, unaongea habari ya Mbowe, unasema eti Mbowe alikwambia uzungumze kuhusu maandamano. Mbowe hana simu yako. Huna uwezo wa kuongea na Mbowe. Mbowe anaweza kaongea na Kinana, Mbowe anaweza kaongea na Mama Samia, Mbowe anaweza kaongea na watu wenye elimu nchi. Hawezi kuongea na wewe licha ya kuambia kwamba eti msemee kuhusu maandamano ya Chadema. Wewe usingekuwa na akili, ulisema kwamba Tanzania hakuna chama cha upinzani, kuna chama cha watu wa taarifa. Ilikuwaje ukajisahau ukaanza kumuita Mbowe kaka, njoo tuongee, njoo tufanye mdahalo? Mbowe hawezi kufanya mdahalo na wewe kwa sababu elimu yako hairuhusu, uwezo wako hauruhusu. Wewe ni mtu ambaye unatakiwa uwe jela kwa matukio uliyoyafanya, kwa usanii unaofanya. Umekuja kaskazini, mara unaendesha matoroli ya ndizi, mara unapanda punda, mara unakwenda kula, unakwenda kwa mama ntilie kujifanya unakula ugali wa dagaa. Huo ni usanii, na hii ni kwa sababu uwezo wa uongozi wako ni mdogo. Ndio maana Makonda umefikia mahali unafanya usanii, na mahali ambapo Mama Samia amekosea, na yeye mwenyewe unajua anajuta na kujuta na anajuta, ni kukuteua na kukuchagua wewe kuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu sio tu unaigawa CCM, lakini hata mama unamfedhehesha kaskazini kila mahali. Wanasema hivi, Mama Samia alitoka wapi na huyu mtu? Kwa Makonda.
Hii biashara unaoifanya unafika mahali mpaka unaweka msururu wa magari, nifateni, unaagiza viongozi. Na ndio maana angalia kaskazini nzima, umekuja umepita, hakuna hata mapokezi, unapokelewa na viongozi tu wa chama, viongozi wa chama, wananchi kama wananchi hawakutaki. Na ndio maana kwenye mkutano wako angalia ni viongozi waliovaa sare za chama ndio wanaokufuata. Makonda, inatakiwa wewe mwenyewe uombe tu hiyo nafasi, umwambie mama, uwezo wewe nafasi sina, ujiuzulu. Nakwambia watu wa kaskazini mmekuja tumekupuuza, lakini tunachokueleza unadaiwa, una ahadi za uongo, unafanya drama, unaigiza mpaka mtoto mdogo anasema kweli kama ni kituko, CCM kipindi hiki imepata kituko. Kwa hiyo Makonda, acha kumsema sema kabisa mwenyekiti wetu wa chama, achana na Mbowe kabisa. Mbowe ni habari nyingine. Mbowe ni mtu anayetegemewa katika nchi, mawazo yake bado yanasubiriwa kwenye nchi. Tuheshimiane na Chadema, hatuna bla bla, tuache, tuna mipango yetu ya chama. Ulishasema si ni chama cha kutoa taarifa. Sasa subiri uone hizo taarifa ambazo zinatolewa na Chadema. Sisi tunataka tuwaje tu Makonda. Chadema ni chama ambacho tunatumia demokrasia. Hatuandai watu wa kwenda kupiga watu kama wanavyoandaa vikundi vya kuvamia watu. Hatuandai watu wa kwenda kuchukua mali za watu kama wanavyofanya. Chadema tunapika watu ambao wanaweza kuongoza nchi hii. Achana na Chadema, Chadema ni habari nyingine. Tusubiriane tu tukutane kwenye uchaguzi. Tusubiriane tukutane kwenye mambo mengine. Haya mambo yako unayoyafanya fanya ya kumsema sema mwenyekiti wetu, tumekuvumilia sana. Tumekuvumilia. Tumenyamaza kwa sababu tunajua iko siku matendo yako tunayarekodi, iko siku utayalipa. Usipolipa wewe hiki ulichokifanya kwa viongozi wetu wengi wa chama, familia yako italipa. Italipa kwa gharama yoyote, kwa sababu mimi ni Mkristo. Biblia inasema kisasi ni juu ya Bwana. Matendo yako na tabia zako zote, hakika nataka nikwambie, Mungu amezikaunti, anazijua, na mwisho wako utakuwa ni mwisho wa aibu, na mwisho wako utakuwa ni mwisho mbaya kuliko unavyofikiri. Mimi ninachotaka kuambia ni hachana na mwenyekiti wetu wa chama, njoo lipa deni la RCO Anaeli Mbise ambaye alikuwa Ilala. Nachotaka kusema Makonda hafai kuwa kiongozi yeyote hapa Tanzania.